Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo
Naomba wapendwa wote kama mimi tuweze kusogea eneo hili hapa, tuweze kumtukuza Mwenyezi Mungu. Naomba tuweze kumtukuza Mwenyezi Mungu. ANNA yuko wapi? ANNA, naomba sogea mbele karibu na mmeo. ANNA, bibi harusi, sogea hapo mbele. Naomba sogea hapo mbele. Yeah, muda sio mrefu dada Rose anakwenda kutubariki na wimbo wake mzuri. Najua na majukumu mengineo, kwa hiyo natamani kabla tujamruhusu aweze kufanya jambo. Baada hapa niombe, natambua yupo Oscar Nyerere. Baada hapo Oscar Nyerere naomba jiandae brother. Yes, studio ikiwa tayari. Yeah. Najua wapendwa, tukio hili kama nilivyosema liko live kwenye mitandao mingi ya kijamii, kwa hiyo natamani kila kitu kiweze kwenda sawia. Yeah. Tunalipanga hivi, lakini tatizo la umeme linajulikana kidogo, na kitokea unayumba, alafu vyombo kama ni vikubwa zaidi kuta umeme unazidiwa, lakini yote ni mema. Dada Rose, wakati huu unaweza kwenda kuongea lolote wakati studio anajipanga.
Hallelujah. Mimi sina cha kusema leo, mmeniweza. Mmeniweza, lakini kuna wimbo ambao niliutoa maalum kwa ajili ya kijana wangu pamoja na kwetu nasema mkamwana wetu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tutauachilia rasmi kesho kutwa tarehe 25. Nasema Mungu amefanya, ametenda. Lakini ulikuwa maalum kwa ajili ya hawa watu wawili. Haleluya.
Amen.
Haya sasa kaeni chini, mtafune karanga niwafumbulie mafumbo. Yesu ametenda kwangu kwa ukubwa yaloshindikana mwanzo. Amefungua vifungo, kakomesha masimango, ameweka na mabango, amefanya matangazo, amenivua usongo, kwa watesi sasa hili ni fumbo. Hallelujah. It is a happiness. Mambo fresh. Hallelujah. Mungu amefungua vifungo, amemvua usongo, amebandika mabango, amekomesha masimango, kwa watesi kwao ni funzo. Hallelujah. Huyu mtoto aliomba, alisema mama nitengenezee wimbo. Ukweli mimi naweza nikasema tu maneno machache kabla DJ kule hajaendelea kwamba Abel amenishika mkono tangu kipindi chote nilipotoka Nairobi hospitali. Huyu ndo alinishika mkono, alisimama na mimi akanisaidia mpaka nikarudi tena kwenye piki ya juu kuliko mwanzo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Makofi mengi mengi sana kwa Abel.
Na niliomba sana siku moja iwe hivi kama ilivyo, maana alikuwa akisogea tu karibu anakutana na kibano, mbona hauoi na miaka inaenda, mbona hauoi? Mpaka tukafika mahali tukasema acha tutengeneze singo ili kila kipita anaisikia labda atatuelewa. Lakini wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na siku ya leo hivi ndivyo Bwana alivyokusudia. Kwa hiyo mimi kwangu ni zaidi ya hivi unavyomuona, amenifanyia mambo makubwa sana. Hakusimama kwangu kama mtu maarufu kwamba ananisaidia, lakini alisimama kwangu zaidi ya umaarufu wangu. Akanibeba pale pote ambapo ulikuwa unaona natembea kwa shida na nyenyekea, alinishika mkono. Kwa hiyo mkiniona naenda nchi mbalimbali barani Afrika saa hii, karibu bara zima, nchi 50 na kadhalika, huyu ndio amesababisha.
Makofi na vigelegele vingi sana kwa baraka anazozichota Abel.
Kwa kweli watu wengi hawajui hiyo siri, lakini huyu ni kijana mdogo, ila kuna kitu Mungu ameweka ndani yake. Japokuwa Daudi alikuwa mdogo sana, lakini aliweza kukabiliana na Goliati.
Japo alikuwa mdogo sana lakini aliweza kukwepa mikuki ya Sauli. Japo alikuwa mdogo sana akawekwa katikati ya kundi la watu, akaambiwa kwamba niletee govi 100 za Wafilisti, huku Sauli akiamini kwamba atashindwa, lakini aliweza kupiga Wafilisti 100 na kuzileta zile govi mbele ya mfalme Sauli. Kwa hiyo ni mdogo sana ukimwangalia, lakini ukweli ndani yake Mungu amempa huduma kubwa sana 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 sana. Kwa hiyo nina kila sababu ya kukushukuru na kila sababu ya kusema asante, kwa sababu siku zote za maisha yangu umenifanya kuwa mama, nimekufanya sehemu ya watoto wangu. Wewe nilikuita wa kwanza, halafu akafuata Gift, akafuata na wengine, na kushukuru sana. Hata leo watoto wangu wanaweza kusoma vizuri sana, yeye amesimamia zoezi zima. Naomba mumpigie tu makofi kweli.
Vigelegele wa kina mama. Studio kama uko tayari, msindikize dada Rose.
Tayari. Sasa nilikuwa nafurahi kwa sababu Anna sisi tulimwona pale anachungulia chungulia hivi. Ukweli hata kuna wafanyakazi wenzie wanasema walikuwa wanamwambia mbona hauoi, tulikuwa wakali kidogo, lakini tunakushukuru sana. Tunaamini wewe ndio umemweza huyu
Amina.
kabisa. Mpigeni makofi huyu msichana.
Hani.
Abeli amepitia mambo mengi magumu chini ya maji, magumu mazito mikononi mwangu mimi. Kabisa kabisa kabisa, yani yale mazito. Lakini nilimwambia ukiona wamepita 100 hao hawakuwa wa kwako. Biblia inasema waliondoka kwa sababu hawakuwa wa kwetu, wangelikuwa wa kwetu wangebaki pamoja na sisi. Kwa hiyo kama kuna mtu aliondoka kwako, aliondoka kwako, hakuwa wa kwako, ila wa kwako ndio huyu Bwana amekupa, ndio maana yuko pamoja na wewe.
Vigelegele wa kina mama.
Na hili kwa sababu limetoka kwa Bwana, limethibitishwa. Kwa hiyo tunafurahi. Tunaomba tu moja ambalo naweza nikaomba sana. Tumekula keki, watu wamecheza, wamefurahi. Hawa watu wawe mashahidi mbele za Mungu. Tafadhali tusisikie kesi kwa sababu tumeshachoka.
Yeah.
Kwa kweli tumechoka.
Halipo katika jina la Yesu.
Na siku hizi YouTube ziko nyingi, mkifanya nge tunaona na macho. Kweli tumechoka. Yaani tusisikie kesi. Nyie ni watu, hakuna mtu hajawahi kukwazwa. Kila mtu alikwazwa yakaisha. Kwa hiyo hatutegemei tena kuona mmekwaza, na ninyi ni Wakristo kabisa. Mnajua Biblia inasema nini, na Biblia inasema mimi Mungu nachukia kuachana kwenu. Kwa hiyo mkiachana msije kutuambia achaneni huko huko, lakini sisi hatutaki muachane. Na niseme hivi, mbingu zisikie na ardhi iseme amina.
Hawataachana kwa jina la Yesu.
Biblia inasema likifungwa hapa duniani limekwisha kufungwa na mbinguni.
Amina.
Hakuna mtu atakaa katikati yenu.
Yes, studio iko tayari.
Haleluya. Studio twende.
Ukiweza kuja kucheza naye, ukiweza kuja kuwatunza ruksa. Ukiweza kuja kucheza naye, kutunza inaruhusiwa.
Sijasikia vigelegele vya waalikwa. Hana, hana, hana.
Leta maokoto. Tunapokea maokoto.
Come on, there we go. Kapindua agenda, nitaharibu agenda, nitazifuta agenda, nitaharibu, nitang'ang'ana, nitang'ang'ana,
Vigelegele wakati tunamsindikiza. Wakati tunamsindikiza. Huku tunamsindikiza taratibu. Kamati ya chakula.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana.
Amen.
Naomba niseme kama mama, mimi nitawapatia milioni 5 watoto wangu.
Oh wow, makofi na vigelegele vingi kwao.
Thank you. Mungu akubariki sana.
Asante sana dada Rose, Mungu akubariki. Vigelegele wa kina mama.
Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu.
Asante sana. Asante sana. Wapendwa, mambo ni mengi na ratiba zote lazima ziende vizuri. Labda niseme jambo moja kwa sababu wote wageni waalikwa kwa sasa hivi
Wenyewe hodi.
Bimdashi ndio mama kunifuata hadi nyumbani.
Ndiyo mwenzangu, maana tumesubiri we na we hutokei kuleta rejesho. Haya, kulikoni?
Kadogo ana homa tangu jana, sijui ndo ameota meno. Najaribu kumpa panado, joto linashuka, lakini baada ya muda linapanda tena.
Ah! Yaani tangu jana mtoto anaumwa na umekaa naye ndani bila hata kumpeleka katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Baba yake huyo amesema tumsikilizie kwanza,
Hapana mama Kadogo, unatakiwa kuwahi haraka sana katika kituo cha kutolea huduma za afya pale tu unapoona dalili yoyote ile ya ugonjwa. Watoto wanapoteza maisha kwa kucheleweshwa kupata matibabu au kukosa huduma sahihi.
lakini Bimdashi, si kawaida kwa watoto wakiota meno kuwa na joto.
Wewe, hebu nyanyuka haraka tumpeleke mtoto katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.